Bwana asifiwe. Kichwa chake hakikuwa sawa na kichwa chako unachokiona kukipenda. Bwana asifiwe. Ndio sababu watu wengine walikuwa wanaangalia, wanaanza kuongea, huyu aliumbwa kichwa namna gani? Lakini Mungu alikuwa na sababu kumuumba kichwa kikakae namna kilivyokuwa kimekaa namna hiyo. Bwana asifiwe. Zaidi ya yote alikuwa nabii mkubwa, aliinherit spirit ya Elijah. Haleluya. Mara mbili. Elijah alipokuwa anachukuliwa na malaika wa Mungu kwenda mbinguni, Biblia inatufunza kwamba Elijah hakukufa, alichukuliwa na malaika wa Mungu akiwa hai, na Elisha akalia akasema, Bwana unaniacha, unaniachia nani? Elijah akamuuliza, unataka nini, nikufanyie nini? Akamwambia, naomba hiyo spirit ambayo iko juu yako ya unabii ibaki ndani yangu mara ngapi? Mara mbili. Na maombi yake yalijibiwa vile alivyoomba. Bwana asifiwe. Kwa maana aliomba kwa imani, hakuomba kimzaha mzaha kama vile wewe huwa unaomba. Bwana asifiwe. Mfalme wa Pili mlango wa 2 mstari wa 23 inasema, kutoka huko Elisha alikwea kwenda Betheli, ikawa alipokuwa akitembea baharini, baada ya vijana watokao mjini na kumfanyia mzaha, wakasema, paa wewe mwenye upaa, paa wewe mwenye upaa. Akageuka akawatazama na kuwalaani kwa jina la Bwana. Kisha dubu wawili wawili wa kike wakatokea mwituni na kuwararua vijana wapatao 42 miongoni mwao. Naye akaondoka huko akaenda mlima Karmel, na kutoka huko akarudi Samaria. Bwana asifiwe. Mungu mwenyewe ndiye amechagua watu wake, na mnaona vile neno linasema watu waliochekelea Elijah na kumdharau na kumkejeli jinsi Mungu alivyomuumba na kichwa ambako hakifanani na hao. Bwana asifiwe. Elisha alikasirika na akawalaani kwa jina la Bwana. Haleluya. Alipowalaani na jina la Bwana, dubu wawili wa kike walitokea mwituni na kuwararua vijana wapatao 42, ikawaua. Hawakuendelea kuishi wala hawakuona siku nyingine. Bwana asifiwe. Wewe uko tu hapa, unakuja hapa, kuja hapa ibada, lakini hata wakwambia tunaimba, wewe uko tu kwa mambo yako. Bwana asifiwe. Unakasirisha Mungu, na hivyo basi ukikasirisha mtumishi wa Mungu ni sawa na kukasirisha Mungu. Wakati ataongea mabaya kwako, penda usipende, yatakupata. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye hafanyi kazi yake, anafanya kazi ya nani? Kazi ya Mungu. Na kazi ya Mungu hairekebishwi, haina marekebisho. Wakati Mungu aliumba ulimwengu hakutaka advice ya mtu yeyote, kwa maana haukukuweko. Aliumba nchi na mbingu na kila kitu mnachokiona, ukiwemo wewe mwenyewe na familia yako, lakini wakati aliumba haukukuweko. Hivyo basi alipoumba mwanadamu akaona ako sawa. Na wewe ukirekebisha ukisema huyu haiko sawa, kichwa yake ni mbaya, wewe ndio kichwa yako ni mbaya. Bwana asifiwe. Angalia kila mmoja awe anafanana na wewe, kaa naye kwa upendo, kaa naye kwa heshima, umkubali jinsi alivyo, na Mungu atakubariki. Ondoa judgment katika midomo yenu, ondoa mawazo mabaya katika kazi ya watumishi. Mara nyingi napata complaints kwamba kuna watu wanakuja hapa Wednesday, Tuesday, unapata pastor ameanzia ibada hapa inaendelea, lakini yeye anasema hey, kama bishop hajafika mimi hata sikizi ibada kama hiyo. Bwana asifiwe. Wewe unangoja bishop akuhudumie. Ana uwezo wa kuhudumia, lakini iwapo unadharau watumishi wake ambao Mungu amechagua akaweka mahali hapo wafanye kazi kwa jina lake, hiyo muujiza utapata na itakusaidia. Bwana asifiwe. Watakuhudumia mara nyingi, utaenda Qatar na haitaifika. Bwana asifiwe. Utangoja ungoje, unapata wageni wanakuja next year, wanaenda hata siku tatu haifiki. Bwana asifiwe. Lakini wewe maisha ni magumu, ndio maana Sunday uko hapa, Tuesday uko hapa, Wednesday uko hapa, Friday uko hapa, lakini mambo yako hayakamiliki. Hujaondoa kitu inaitwa judgment katika mdomo yako, hujaweka heshima katika watumishi wa Mungu. Hiyo yote inakuondolea baraka yote. Hata wakikupaka mafuta chupa ngapi, bado tu uko na kifungo. Bwana asifiwe. Kwa sababu wewe mwenyewe ndio kifungo. Umejifunga kwa mdomo yako, kwa mawazo yako, umejifunga. Bwana asifiwe. Lakini sisi tutazidi kukuombea tu tukisema, hey, hata Mungu anatuonyesha unaenda Germany. Bwana asifiwe. Lakini kama hujajirekebisha, utakuja hapa sana. Utazidi tu kukuja, tutakuombea tu. Bwana asifiwe. Lakini hata hivyo, kama hujajirekebisha mwenyewe, mawazo yako mabaya ukatoa, na nia yako mbaya kwa watumishi wa Mungu ukatoa, nia yako mbaya kwa kazi ya Mungu ukatoa, hakuna siku muujiza ambao wamekutabiria hapo utakamilika. Bwana asifiwe.
Na nyinyi ndio mnakaanga hapo mkisema mimi nilikuja last year na wewe amekuja tu leo. Nimesikia anaenda ng'ambo. Kwani mimi namna gani? Hiyo pia Mungu hataki malalamishi. Bwana asifiwe. Sikuwe malalamishi katika kazi ya Mungu, wacha Mungu mwenyewe aifanye vile aliipanga. Haleluya. Ukatoa fungu la kumi, saa zingine unaona nilipotoa ndio bishop akanunua mafuta akaweka kwa gari. Hapana, alinunua gari kama hauko. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu mwenye alimpatia gari alijua ataweka mafuta wapi? Kwa gari. Sio wewe ndio ulileta mafuta kwa gari. Bwana asifiwe. Kuna mtumishi wa Mungu mwingine alikuwa anaitwa Elijah, alitumika na Mungu vizuri, alifanya kazi vizuri, alipendeza. Mahali alipokuwa ameambiwa enda ukawaonye watu, aliwaonya. Aliwaambia hii haifai, na wengine walisikia. Wale ambao hawakusikia bado walipata mateso ya kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Naweza kuwa umeteseka mateso ya kutokuzaa, upati bwana, kupata boyfriend 1 month mmeachana, kupata bibi 1 month mmeachana. Mungu anakutesa kwa njia mingi, njaa kwako inakuwa mingi, mfuko pesa unapata but hazitumiki kwako, zinaenda hivi hivi, hazikusaidii kwa sababu wewe hufuati maagizo ya Mungu ama hufanyi mambo ambayo yanapendeza Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo yote Mungu anakupunish ukiwa tu hapa duniani. Judgment haiko mbinguni peke yake. Mungu anaweza kuruhusu uishi ili uende ukaweze kutubu na ukampendeze akakupeleke mahali unataka. Bwana asifiwe. Lakini wewe ukikaa tu hapo ukisema mimi najiongoza, huwezi fikia mambo ambayo Mungu alikuwa ameweka katika maisha yako. Bwana asifiwe. Acha tujifunze kutoka First Kings bado 17. First Kings 17. Tuanze mlango wa mstari wa 4. Wafalme wa kwanza 17 mstari wa 4 kuendelea.
Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 4 inasema, itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko.
5.
Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani.
Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linasema kulikuwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Elijah ambaye alikuwa nabii duniani. Bwana asifiwe. Alikuwa nabii mkubwa katika Israeli na alifanya kazi ya Mungu jinsi ipasavyo. Bwana asifiwe. Kuna wakati akatishia kuondoa ufalme wa wale ambao wanaabudu sanamu. Bwana asifiwe. Ndipo wakamfukuza wakataka kumuua, ndipo wakamfukuza wakataka kumshika wamfunge, lakini Mungu alimruhusu akafanya nini? Akakimbie. Alipokimbia akaenda, Mungu akamwambia ujifiche kando ya mto, kijito kinaitwa Kerithi. Bwana asifiwe. Hiyo mto ndio mto inamwaga ndani ya Yordani. Bwana asifiwe. Kulikuwa na mawe kubwa kando ya mto, alijificha pale na Mungu akatumia nini? Wanyama, ni ndege ambao wanaitwa ravens. Bwana asifiwe. Ravens inaitwaje kwa Kiswahili? Kunguru. Bwana asifiwe. Alipotumia kunguru hakutumia wanyama wasafi jinsi wewe umetubu na ukakuwa msafi vile uko hivyo. Bwana asifiwe. Alichagua ndege ambao ni wachafu. Ni wachafu kwa sababu kunguru huwa wanakula mizoga. Bwana asifiwe. Waka associated na death. Huwa wanakula mizoga, wanyama wengine waliokufa, ndege waliokufa ndio kunguru wanapenda kukula. Bwana asifiwe. Lakini cha ajabu Mungu alitumia wale kunguru kuletea nani? Elijah mikate na nyama asubuhi na jioni, kila siku mara mbili. Bwana asifiwe. Mungu alishangaza sana wakati walikuwa wanamtafuta hawakumuona, lakini walikuwa wanapita karibu na hiyo mto inaitwa Kerith. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akikuficha hata adui wako apite karibu hawezi fanya nini? Kukuona. Ndipo Elisha aliishi hapo muda mrefu. Inasemekana kwamba alipewa chakula 2000 pieces. Hiyo ni ya muda gani? 2000 pieces chakula kutoka heaven ikija kwako utakula mpaka ukufe na utamaliza. Bwana asifiwe. Unajua one piece ya heaven ni kubwa sana, lakini Elijah aliletewa 2000 pieces. Bwana asifiwe. Soma 6 tuone.
Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi, na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito.
Akanywa maji ya kile kijito. Hatujaambiwa aliletewa maji, lakini Mungu alimweka kando, kando ya kijito ili akisikia kiu anywe maji, hangekufa na njaa, kwa sababu kulikuwa na maji karibu. Na wakati huo ndege walimletea chakula, ndege ambao ni ndege najisi. Hawa ni ndege wanaitwa kunguru. Walikuwa wanakuja kila mara usiku na mchana na jioni, asubuhi na jioni kumletea chakula, na ndiposa neno linasema hakuwahi sikia kiu wala njaa. Bwana asifiwe. Lakini ilifika wakati ile chakula ndege ilifika wakati hiyo mto ikakauka, kwa sababu nchi haikuwa inanyesha. Hiyo mto ilikuwa kajito kadogo kakakauka, na Mungu akamuondoa hapo akampeleka katika nyumba ya mjane. Bwana asifiwe. Alipomfikisha katika nyumba ya mjane, mjane alikuwa amebaki na chakula kidogo. Elija alimwamuru yule mjane ampikie tu mkate kidogo akule, kwa sababu alikuwa anahisi njaa sana na amechoka. Lakini mjane alimwambia, mimi na mtoto wangu tuko tu wawili, na hiyo ndiyo imebaki, tutakula tufanye nini? Tungoje kukufa, sababu hakuna chakula ingine, nchi hainyeshi, hakuna mvua, hakuna mapanzi. Kwa hivyo aliona ni kimoja tu kimebaki na ni kidogo, tumengoja tukule tukufe. Lakini Elija aliendelea kumwongelesha hiyo mama, akamwambia naomba tu nipikie na hiyo unga na hiyo mafuta haitaisha katika ile mkebe. Bwana asifiwe. Alimpikia hii chakula akakula, kisha alimpatia mahali pa kuishi. Bwana asifiwe. Yule mama alikuwa anaishi kwa nyumba ya ghorofa chini na juu, ndiposa alimpatia Elija nafasi moja akaweze kuishi kama nabii wa Mungu. Aliishi kama mtu ako mafichoni. Haleluya. Wewe duniani uko mafichoni? Wewe duniani uko mafichoni ama uko huru? Bwana asifiwe. Tumejificha chini ya mabawa ya Yesu Kristo. Mungu atufiche kutokana na nguvu za giza, si ndio? Tuko mafichoni, ndio maana tunaomba kila siku. Hatujaambiwa kama Elija aliomba, lakini najua aliomba ili Mungu aendelee kumlinda. Bwana asifiwe. Mungu alimlinda kwa muda mrefu katika hiyo nyumba. Yule mwanamke hiyo unga alipika, akienda kumaliza haikuwahi isha. Ile mafuta alipika, akiona itaisha haitawahi isha, mpaka wakati Mungu alileta nini? Mvua duniani, na wakaanza kupanda chakula kama kawaida. Bwana asifiwe. Ndiposa mwanamke akafurahi akasema, huyu kweli ni mtumishi wa Mungu. Lakini baadaye cha kushangaza mtoto wake aligonjeka akiwa na Elija hivyo, mtoto akakufa. Haleluya. Kwa hiyo mama alikasirika, akamtukana Elija akasema, wewe ulikuja hapa ili maafa ikifuate kwa nyumba yangu. Wana mtoto wangu mmoja tu, sina mume, sina mtoto mwingine, huyu peke yake akakufa. Bwana asifiwe. Huenda wewe ndio umeleta maafa katika nyumba hii. Lakini Elija alimwambia, nipe huyo mtoto. Akaomba, akaomba na huyo mtoto. Baada ya kuomba na huyo mtoto, Mungu alirudisha nafsi ya mtoto akawa hai tena. Bwana asifiwe. Yule mama akasema, kweli wewe ni mtumishi wa Mungu na nimeamini wewe ni mtumishi wa Mungu kabisa. Haleluya. Chochote unaleta katika madhabahu ya Mungu kusaidia mtumishi wa Mungu, huenda ukasema ninaleta chakula, ninaleta mafuta, usije ukalalamika kwamba nimeleta mpaka nikajimalizia. Haleluya. God multiplies. Mungu anaongeza ile mahali umetoa, anaongeza inakuwa zaidi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usiwe ukileta ukisema nimeleta nikajimalizia. Haleluya. Yule mwanamke alijinyima akampikia Elija, akasema aje nimpikie iishe na sisi tuangamie, lakini alimwambia haitaisha, na hatujaambiwa kama iliwahi isha. Bwana asifiwe. Kwa maana safari ya Elisha ya kuishi kwa mtu iliishia hapo, hakuishi kwa mtu tena. Ina maana kuwa baada ya hapo Mungu alibariki dunia, si ndio? Simkae katika nyumba ya Mungu mkifanya mazuri, mkifanya kama ni matoleo unatoa kama kujinyima, unatoa umalize. Bwana asifiwe. Ili Mungu akaangalie ndani ya roho yako na akakubariki zaidi ya yale ulitoa, na utabarikiwa na nchi itakuwa mzuri, si ndio? Barikiwe.